Ama kweli maisha safari, tunapita tunatoka mbali. Yule unamwamini kumbe ndo ana chuki moyoni. Yule unamwamini leo,
Ujue swaiba wangu, mimi pale nyumbani kwangu mwenzio kuna vitu sivielewi. Juzi hapa nilipata mgeni. Nilipopata mgeni, lakini yule mgeni simuelewi kabisa. Yaani amekuwa na mauzauza fulani hivi. Kama kachawi.
Asa wewe rafiki yangu unaogopa mauzauza? Hayo mauzauza akiuza wewe unanunua. Akiuza wewe unanunua, wewe unaogopa mauzauza rafiki yangu?
Nakwambia, yani yeye akiwepo yeye pale nyumbani, mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa mke wangu.
Sasa wewe unakaribishaje shemeji nyumbani kwako? Mwanamke unapomuoa usikubali ndugu wa mke wako yoyote akaja kukaa kwako. Wewe si umeoa ndugu yao? Mimi mwenyewe unavyoniona ndoa mwenzako zinanishinda, wanawake wananishinda kwa sababu kitu hichi kimoja tu. Kwa anakupunja kula.
Mambo ya kula hayo.
Alafu chengine pia mwana ndugu tena hasa kama wewe wa kiume anakuwa nakubana wewe mambo yako. Pengine lina nguvu giant, unaweza ukampiga dada yake alikakurudishia. Utafanyaje hapo?
Yaani unachokisema, mimi ndio maana nasemaga hivi kila siku. Mimi hapa wakutubu, mimi hapa wakutubu. Nimepata rafiki. Rafiki mwenyewe ndo wewe. Unachokisema sasa hivi, mimi sasa hivi yule mke wangu simpigi. Nikitaka kumpiga hivi unaona kwa jamaa tena kwa mauzauza gani ananifanyia. Nashindwa kumpiga mke wangu. Sasa hivi nyumbani kwangu ndugu yangu ni pachungu. Nyumbani kwangu mimi ni pachungu. Nataka nimfukuze yule jamaa lakini inashindikana. Sasa nisikilize kwa makini ndugu yangu. Yule jamaa hafai.
Kijiko.
Wewe na wewe wa kutubu.
Ensamu tu mkaka wa watu mwenyewe.
Washemeji?
Mimi ndo Kambarage.
Ndio.
Nimesema kwamba hutoweza kunikimbia. Na pale nyumbani kwako sitoweza kuondoka kirahisi kama unavyodhani wewe. Siko unanielewa mpaka hapo?
Pale kwako shemeji, pale kwako shemeji, yani pale kwako kuwa na amani.
yule unamwamini leo, kumbe nafiki huyo, ana chuki moyoni. Mama, mama, unamwamini huyo, kumbe ana chuki moyoni. Mnafiki huyo, oh, oh.
We vipi?
Mama, nimemwona Kambarage.
Nini?
Nimemwona pale.
Kambarage gani? Umemwona wapi?
Pale nilikuwa mimi na rafiki yangu, nimemwona kwa macho yangu hayo, macho yangu mawili.
Mbona sikuelewi?
Mama, Kambarage anaongea.
Eh? Kambarage anaongea?
Kambarage mama anaongea. Nimehakikisha mwenyewe Kambarage anaongea.
Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu? Na nilikwambia mwanzo, ukajifanya rafiki yako sana, ukasahau kama upo kazini. Umeona kilichotokea?
Sasa mama, uso muda kulaumiana tena. Inatakiwa mimi nawe tukae tujadili tunafanyaje hapa.
Tunajadiliana nini? Tunaongea nini baba?
Kumbe unamwamini leo, kumbe ana chuki moyoni. Oh mama, mama, na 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 na.
Kwa mdogo wangu, maisha mnayoishi ni maisha gani hapa nyumbani?
Yaani kaka, kama unavyoona shemeji yako ukataa kwenda shamba tu au yani santemu, si unajua tena masuala ya mimba, santemu unaamka ujisikii vizuri, mara santemu mtoto anacheza, ukimwambia sendi shamba kosa.
Kwa hiyo anataka kupeleka shamba na hiyo hali uliokuwepo nayo. Yote 9 10, mme wako lazima arejee katika hali yake. Kwa sababu kuna rafiki ambaye anaongozana naye ambaye si mwema sana kwake. Ila yote hayo mbele huko kila kitu kitaweza kuwa sawa. Maisha hapa nyumbani.
Kambarage.
Vipi?
Kambarage.
Ndio mimi.
Wewe kweli kama wale wa Avenger.
Avenger.
Kumbe kesho ndo adui yako, ana chuki huyo, oh. Ana chuki mama, mama.
Mbona siwaelewi?
Unajifanya uelewi kitu. Kitu gani wewe usichokielewa? Nisikilize kwa makini.
Yule unamwamini.
Unanifanya mimi mtoto mdogo au sina akili? Sasa nakwambiaje? Hapa yule ndugu yako akai tena. Yule ndugu yako ni wizard. Ni mtu fulani hivi anabadilika badilika hata simuelewi. Nimekaa kuna rafiki yangu, yeye katokea. Tena narudi huku yeye namkuta. Na anachoniambia kuwa yeye hapa ondoki na anabakia hapa, amekuja kwa mission maalum. Sasa kama kaja kuniua, mimi kanikosa. Uchague mambo haya mawili. Muondoke wote hapa.
Au wewe uondoke. Nishakwambia.
Mara waganga, mara sijui mawizard, mara sijui hivi. Yaani sikuelewi, yaani siku mbili hizi sikuelewi tu.
Kumbe ndo ana chuki moyoni. Yule unamwamini leo, kumbe ndo ana chuki moyoni. Sio rafiki huyo, ana unafiki huyo. Yule unamwamini leo, kumbe unafiki huyo.